Unasemaje? Nakusikiliza.
Samahani, mimi naitwa Brown. Nakaa mtaa wa chini hivi. Ni mara nyingi sana nakuonaga unapita maeneo haya. Kwa hiyo leo nikaomba niombe nafasi ya kuweza kuzungumza na wewe mawili matatu dadangu. Samahani lakini kama nakupotezea muda.
Yaani kaka, unajua ni nyimbo hizo unaniimbia? Mimi nina haraka mpaka nimesimama hapa, manake nafasi nishakupa. Ongea shida yako, mimi nasubiriwa huko.
Sawa. Unajua siku zote wanasema samahani, lakini kama nitakuwa nakuvunjia heshima.
Hizo samani mimi nishazichoka. Hebu ongea basi point yako niondoke.
Sikufichi dadangu. Toka mara ya kwanza nilivyokuona kwenye taswira ya macho yangu, nitokea kukupenda sana.
Mashairi yameanza.
Ndio maana nikatafuta siku nzuri ambayo ya kuweza kukutana na wewe na kuweza kukuambia hisia zangu. Sikujui kwa jina, ila nakujua kwa muonekano wako. Siwezi nikaendelea kuficha hisia zangu kwako, na wakati mwanamke ambaye nampenda namuona. Tafadhali dada, nakupenda.
Makubwa. Yaani kunisimamisha hapa, kunipotezea muda wangu, unataka kusema unanipenda, si ndio? Hivi wewe kwa hadhi yako unavyojiona, unaona kabisa tunaendana, tunafanana. Eh? Sasa we takataka inakupeleka wapi? Eh? Mtu mwenye hata kuoga haujui. Hebu angalia uso huo jamani, mabakabaka kila kona, alafu unataka kuwa na mimi mtu kama mimi, utaniwezea wapi? Hebu kuwa serious bana, usipende kupotezea watu mida hapa.
Samahani, samahani. Ndio maana nilianza kwanza na samahani. Unajua mapenzi huzaliwa sehemu yoyote ile. Eh? Niwe na mabaka, niwe na nini, lakini kinachoangaliwa ni upendo. Ndio maana nimekwambia nakupenda. Nitaweza nikawa sina kitu, lakini nikakupa upendo wa kutosha kwenye moyo wako.
Ndugu yangu, acha kujidanganya. Upendo bila kitu sio kitu. Sawa eh? Naomba niende, nina haraka zangu.
Basi samahani, ungenisaidia tena namba yako ya simu ingekuwa vizuri sana.
Yaani unamaanisha niweke namba yangu ya thamani kwenye hii takataka, si ndio? Kaka, hii ni kesi ya jinai kama nitaweka namba yangu hapa, sawa eh? Baby. Mpenzi wangu. Baby, najua nimekosea. Samahani kwa kuchelewa. Lakini si nimekuambia Devota alikuwa na jambo lake alikuwa ananieleza, nisingeweza kumwacha. Ni rafiki yangu naishi naye, ni kama ndugu yangu. Alafu sasa isitoshe, nimefika barabarani tena nakutana na mjamaa haeleweki kama kichaa mwenyewe amevaa kama chokorana, ananiambia mambo ambayo hata hayaeleweki. Nimemwacha ndio maana nikakimbia huku baby. I'm sorry. Please.
Unajua kila siku lazima uchelewe. Na hujawahi kuwahi siku yoyote ile ambayo nimekuita. Yaani wewe kila siku ni kuchelewa, ni kuchelewa, ni kuchelewa. Kama hapa ni muda mrefu sana niko hapa, nimekaa hapa na kusubiria wewe. Unafika hapa mara rafiki yako, mara mtu njiani, sio umefanyeje? Wacha bwana.
Baby, ndio maana nimesema I am sorry. Najua nimekosea. Sawa, nitajitahidi wakati mwingine nitawahi. Haya sasa niambie tunaanzia wapi? Maana leo umeniambia unanitoa out, utanizungusha mpaka visigino viishi.
Sasa umeshachelewa kiasi hiki. Hata hiyo beach tunaenda saa ngapi sasa hizi? Muda umeshaenda sana sasa hizi.
Baby, unanitafutia sababu, si ndio?
No, angalia time sasa hivi saa ngapi?
Lakini bana, sijachelewa sana, please.
Okay. Nadhani lunch yetu tuimalizie tu hapa. Kama ni kula, ni kunywa, tumalize kila kitu hapa, then turudi nyumbani. Nadhani kama kutoka kwenda sehemu nyingine, tutapanga wakati mwingine.
Nimenuna bana, yaani mimi nimejipodoa hivyo, nimechukua masaa 3 kwenye kioo, alafu unaniambia hamna tena out baby. Serious jamani, ndio unaniadhibu au?
Sawa, Lakini lawama sio kwangu, lawama ni kwako. Wewe ndo umechelewa. Kwa hapo hupaswi kunilaumu kwa lolote lile. Relax. Okay?
Basi sasa tuelewane kitu kimoja. Baada ya hapa tunaenda movie. Kubali.
Okay, lakini pia nikusisitize kwamba kwa wakati mwingine kuwa makini sana na watu wa design kama hii hapa. Unakuta mtu anakusimamisha tu from nowhere, hujui ana nia gani, hana kitu chochote cha maana cha kukwambia, unasimama unamsikiliza.
Yaani baby, kama unaongelea huyo jamaa ulikutana naye barabarani, wala asikuumize kichwa. Yaani kwanza mtu mwenyewe alivyo vile, yaani sio vitu vyangu kabisa baby, don't worry. Okay? I love you.
Okay. Unakula nini?
Nichagulie.
Ah, chagua wewe.
Basi sawa, leo nitakula chips and chicken.
Eti. Okay. Waiter!
Kaka, vipi ule mpango wako? Mbona uko na kimya?
Unajua je, nikwambie kitu kimoja ambacho unashindwa kukifahamu. Wataalamu wanasema siku zote mapenzi ni hisia, na mwanamke hawezi kukupenda bila kukuzoea. Mimi nataka nimpe gap kidogo tu, na imani atanielewa, na nitamuingiza kwenye maya yangu na atakuwa wangu.
Wakati unampa gepu, jua kwamba huko peke yako. Unaelewa? Waswahili wanasema kwamba embe likiwa dogo wakati unasubiri liive, au sio? Wenzako wanalilia na chumvi. Kwa hiyo ukizidi kuchelewa, mwisho siku utakuta mwana sio wako.
Ni sawa je unachokizungumza, lakini nimemchunguza yule binti, anaonekana anadharau sana. Sikufichi bro, nimeongea naye kanitolea maneno ya shombo sana, lakini mimi siku zote naamini kwenye muda, sitochoka kwenda kumwambia hisia zangu. Unajua masista dua mjini wanapenda sana mwanaume mwenye pesa, wanapenda sana mwanaume mwenye muonekano, wanapenda sana wawe na mwanaume yule ambaye anaweza akatembea naye kwa mashoga zake wakamuona hana mwanaume some boy sana. Ndio maana nakwambia nikimfuata kwa maneno yangu matamu, nikimfuata kwa stori zangu nzuri za mapenzi, trust me Jay, lazima nikubali yule binti na atakuwa wangu.
Unajua bro, kwa muonekano wako inaonekana ni ngumu sana kumpata ule mchumba. Kwa kidogo inabidi ule hata kodi nini upendeze, huenda atakukubali.
Ngoja nikajaribu kwa mara ya mwisho, nione atanipa majibu gani. Odi. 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 Odi.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante dada, samahani. Eti namuulizia Kendi yupo?
Ya, yupo ndani.
Samahani, ningeomba uniitie mara moja.
Kendi. Kendi. Be. Kuna mgeni wako huku. Nani tena? Mbona mimi sina miadi leo na mtu? We kaka, umenifuata tena mpaka nyumbani? Kwani kitu gani ambacho sijaongea pale juu ambacho hujakisikia wewe? Wewe. Naomba kabisa usinivuruge akili yangu. Leo siko sawa kabisa, rudi ulikotoka. Kendi. Sikilize.
Kendi.
Unataka nini?
Samahani, Kendi, mimi ni mtu mzima alafu najielewa. Ndio maana nimeacha vitu vyangu muda wangu kwa ajili yako. Kendi, mimi nakupenda sana. Ndio maana niliweza kuambia mbele za watu na naongea tena mbele ya rafiki yako, nakupenda sana. Nisikilize basi, nielewe.
Hebu wewe Devota, hebu mwambie, eh? Huyu ni vitu vyangu mimi unavyomwangalia juu mpaka chini, ni vitu vya Kendi? Au anataka tu niongee mimi nionekane na mkufuru Mungu hapa? Kakaangu, naomba uondoke, sitaki kukuharibia siku yako, sawa? Kifupi ni kwamba hauwezi kuwa na mtu kama mimi kwa sababu hatuendani. Mimi na wewe ni kama mafuta na maji, sawa? Hatuwezi kukaa sehemu moja. Haya. Changanya mbalika. Mimi nitamuitia mwizi huyu.
Sikia Kendi, huwezi jua mtu kaja kufanya nini yani. Ungemsikiliza tu kwanza. Yeye sio mjinga, kavuka nyumba ngapi mpaka fika hapa.
Alafu na wewe usinichanganye. Sawa? Sasa kitu gani ambacho hujakisikia? Huyu amesema ananipenda na mimi simpendi kwa sababu sio vitu vyangu. Wewe unanijua mimi mambo yangu, si ndio? Mimi kaka naomba tu nikwambie haunifai, naomba uondoke. Na wewe kama unamtaka basi naombeni niwaache muongee sasa, mconnect hizo hisia zenu maana naona mnapendana. Sawa?
Kendi. Kendi.
Wewe unataka nini kaka? Unanitaka nini? Kendi, Kendi, haya Kendi niko hapa. Unataka nini? Si nimekwambia sikutaki. Hebu ondoka. Mwizi! Baba, hebu ondoka bwana wewe.
Lakini Kendi, unavyofanya sio vizuri.
Wewe usinilazimishe kumpenda mtu ambaye simpendi. Kama unampenda mfate.
Ni sawa.
Hebu.
We haya, mdomo wako utakuja kukuponza siku moja.
Kwani Devota yupo wapi? Hello? Hapana, mbona nimeongea naye tu asubuhi alikuwa sawa, ana shida gani? Mama yangu amelazwa. Mbona ghafla sana jamani? Hem, niambieni basi. Halo? Nini? Mungu wangu. Sasa mimi 600,000 saa hizi mimi naipata wapi jamani, wakati hata 5,000 yenyewe pia hapa sina. Subiri nimpigie Raji kwanza. Hello baby. Uko wapi? Nina shida naye, nataka tuongee jambo la muhimu sana yani. Yaani nimepokea simu ya dharura sana. Naomba tukutane tuonane, kuna kitu nikuambie tafadhali please. Please baby, naomba tuonane ndo tuongee. Hiki ni kitu muhimu sana. Siwezi kuongea naye kwenye simu. Ah, okay sawa. Basi wewe toka kuna mimi ndo najiandaa hapa tukutane pale. Aya sawa. Baby, kama nilivyokuambia kwenye simu, yani nimepokea simu sasa hivi hapa, mama yangu amelazwa. Please, naomba nakuomba unisaidie. 600,000 inatakiwa, yuko hospitali na mimi sina mtu mwingine yoyote yule wa kunisaidia. Nakuomba please, RJ.
Umesema shilingi ngapi?
600,000 tu.
Kwa hiyo 600,000 unaiona ndogo sana eti? Yaani unaitamka 600,000 kama unataka kwenda kununua chips tu hapo ya 2000. 600,000 kwanza unaichukulieje baby?
Sasa baby, najua ni pesa ndio maana mimi sina, lakini sasa wewe si mpenzi wangu. Mimi basi usiniulize maswali kama hayo jamani, eh? Kumbuka ni maisha ya mama yangu nayatetea hapa, na bila huduma sasa ataponaje?
Sasa baby, wewe unaona mimi na hadhi ya kukupa 600,000? Au wewe una hadhi mimi ya kukupa 600,000? Wewe unaichukulieje 600,000?
Mpenzi wangu, hapa tuongelee hadhi jamani, tunaongelea maisha ya mtu, maisha ya mama yangu mzazi, mkwe wako wewe. Hebu basi kuwa na huruma jamani, kwani kuna haja gani ya mimi kujielezea sana hivi? Wewe unashindwa kunipa mimi 600,000 kama mpenzi wako? Haya sasa niende kwa nani sasa nikamwambia shida zangu?
Hebu nisikilize basi kwa makini. Hadhi yangu mimi ya kukupa wewe ni shilingi 10,000 ama 20,000 tu. Kama jinsi ambavyo huwa nakupa.
Hiyo 600,000 mimi sina kukupatia. Alafu isitoshe, mimi mama yako hanihusu kitu chochote. Mimi na date na wewe. Wewe ndo unanihusu mimi. Kwa hiyo hilo tatizo lingekuwa la kwako.
Umesemaje? Hadhi yangu mimi ni 10,000, 20,000, si ndio? Kwani ulikuwa unaninunua? Mimi nilikuwa niko nawe kimapenzi, sio kibiashara. Nakwambia mama yangu anaumwa, unaongelea masuala ya hadhi hapa. Araje, hivi unajua unachokiongea lakini au?
Naomba nisikilize kwa makini. Makofi yako hayaumizi hata kidogo. Hiyo 600,000 kwangu mimi naenda kurekodi nyimbo, naenda kushoot video na vitu vingine kuenjoy na warembo. Sasa pambana na hali yako na mama yako.
Kendi, toka umefika unalia tu. Na sijui unalilia nini. Niambie basi, umepatwa na nini? Niambie basi, maana sijakuzoea hivyo Kendi.
Devota, Araje leo amenihuzunisha sana. Yaani amenitamkia maneno ambayo hayakutakiwa kutamkwa na mwanaume ambaye nimempa nafasi kubwa kwenye moyo wangu na maisha yangu kiujumla. Yaani bado siamini kwamba yale maneno ameyatoa Rajei, mwanaume niliyempenda na kumthamini.
Usilie basi Kendi, nyamaza. But ukianza kulia hivyo hautopata suluhisho.
Devota, uso muda wa masiara, mama yangu ananihitaji sana.
Lakini usijali Kendi, hao ndo wanaume. Anakutumia leo, kesho anakuacha. Anyway, but ina suluhisho. Futa machozi kwanza ndo nakwambia. Kuna mtu anatoa misaada. Na sisi tukienda kule atatusaidia kwa hili.
Yaani unamaanisha kuna mtu anatoa misaada au sijakuelewa? Devota, hivi unajua sasa hivi mtu kukupa tu hela yake. Hebu nielezee tena, umesemaje?
Mimi sikutanii Kendi. Nimesikia kuna watu wengi tu kawasaidia. Kwa hiyo kana huo uso wako tuondoke.
Sasa tunasubiri nini? Ungeniambia mapema. Za saa hizi tajiri.
Salama.
Za saizi.
Niwasaidie nini?
Samahani, mimi naitwa Kendi. Huyu ni rafiki yangu. Samahani sana bosi, kusema ukweli tumekuja hapa tuna shida sana.
Sawa, mna shida. Yaani mna shida gani yani?
Yaani mimi mamangu yuko hospitali na bila msaada wangu naweza kusema Mungu mwenyewe ndo ataamua. Nakuomba tafadhali, yaani nakuomba sana unisaidie. Bosi, si unajua mambo ya hospitali mtu akishalazwa ni hela, alafu mimi sasa hivi sina hata 100. Ninakuomba bosi wangu tusaidie tu, Mungu atakubariki kakaangu. Kweli unapotoa Mungu anakuongezea, si eti?
Kaka, naomba tu uwe na moyo wa huruma, naomba tusaidie.
Na kiasi ambacho kinatakiwa ni 600,000.
600,000 eh? Kakaangu ni 600,000 tu. Yaani hata ukitaka nikupigie magoti kakaangu, mimi nitapiga, nakuomba tafadhali.
Haina haja ya kupiga magoti. Naomba niulize swali moja.
Hamna shida, uliza tu kakaangu.
Kwani hapa nyinyi mmepajuaje?
Kuna mtu tu katuelekeza hapa ndo maana tukaja. Naomba tu tusaidie kwa hilo. Tafadhali sana kakaangu. Tuna shida haswa na tunatetea uhai wa mama.
Naombeni mkanisubiri pale, umeelewa? Niingie ndani kamuite bosi. Bosi wangu labda yeye anaweza akawasaidia.
Sawa bosi wangu, tunakushukuru sana. Mungu akubariki sana kwa msaada wako.
Asante kaka.
Mtu mwenye kumbe sio bosi, maswali yote ya nini? Afu kina nyodo. We una uhakika tutasaidiwa kweli hapa? Sija kama ameenda kutuitia mbwa.
Mwenye sielewi shoga yangu, tukae tu hapa chonjo maana.
Tajiri anaonekana ana pesa sasa kwa jengo hili.
Mwenzangu. Hata kufika hizi sehemu hatujawahi hata kufika.
Karibuni.
Shikamoo.
Shikamoo, shikamoo bosi. Samahani bosi. Mimi naitwa Kendi. Yaani hatukuwa na lengo la kukusumbua bosi, ila kusema kweli tulikuwa tuna shida. Mimi hapa mama yangu amelazwa hospitali, sasa bila pesa hawezi kutoka pale. Ndio maana tukawa tumekuja kuomba msaada.
Kendi,
Abe. Abe bosi.
mamako ndo anaumwa?
Ndiyo bosi.
Samahani kakaangu, naomba tusaidie sana, tutetee uhai wa mama yake Kendi. Maana yuko hoi kabisa, kalazwa na hatuelewi na hatuna hela hata mia hapa tulipo.
Ni hospitali gani kalazwa?
Muhimbili.
Hivi huyu si ndo tulikutana naye pale juu siku ile
Ndio huyo na ukomage dharau. Haya, hizo dharau zako zimekufikisha wapi sasa?
Sawa, mimi nitamsaidia mama yako. Lakini Kendi,
Abe bosi.
tambua kitu kimoja kuwa hutakiwi kumdharau usiyemjua. Mimi ndio yule kijana ambaye tulikutana pale barabarani. Na nilikwambia hisia zangu, ukaweza kujidharau na kunipa hata nafasi ya kuweza kunisikiliza. Mimi nilikuwa nipo kwenye jaribio la kumtafuta mwanamke sahihi kwenye maisha yangu. Nilikuwa nakupenda sana, ila kwa kitu ulichonionyesha, wewe sio mwanamke sahihi. Unadharau sana. Naomba unitajie namba yako niweze kutumia kiasi kidogo cha pesa ili mradi ukamsaidia mama yako.
Sawa bosi, asante sana, lakini pia nisamee ndugu yangu, kuna kupitiwa. 06 54 86 23 43.
Sawa, niwatakie siku njema.
Asante tajiri, ubarikiwe. Kwa hiyo umeshaoa?